Nani yupo wapi na kwa wakati gani? Puliza kipenga kwa pambano kuanza. Tupo ni katika taratibu za kuweza kupata upambanaji Leon 04 Football Club dhidi ya wenzao kwa maana ya kutoka Wajir All Stars katika taratibu za kuweza kuonyesha uwezo walionao Wajir. Ule mstari mstatili cheza vizuri yule kiungo mkabaji kwa ajili ya kuweza kupata mpira, ibidi atoke kwa wakati hapa. Fursa hii, pata goli la kwanza mtazamaji. Wajir wanapata bao la kwanza kutokana na makosa mawasiliano ya walinzi katika uwanja huu. Mambo mazito kweli kweli kutokana na shambulizi la kushtukiza. Walionekana kutoyumbishwa kabisa na kuamini kwamba inawezekana kufanya utulivu licha kuwa wanacheza dhidi ya mwenyeji. Na sasa Wajir wana kila sababu ya kuweza kutakata kukosa adabu za mgeni katika uwanja huu. Mambo mazito haya.
Ilikuwa nafasi nzuri, angalia tena Kisengere nyuma, lakini mlinda mlango hapa kidogo alifanya masiara, nafasi ambayo akampa Abdi Wahab Hassan Abdi. Angalia, aliukosa ule mpira na beki wake tayari alikuwa shaenda chini. Kwa hivyo manake ndio utaratibu wa serikali, mkubwa wako akija unamkaribisha wewe kama ni mdogo wake. Kwa hivyo waziri wa michezo ndio amesimamia michezo katika eneo hili, utaratibu ni kwamba amkaribishe gavana.
Anautenga, pata goli la pili hapa, na ni ule mchezaji nyota ambao umemtaja kila wakati, mlinzi wakati kwa faida ya timu ya Wajir All Stars. Wanaangamiza kabisa na kuwanyamazisha wenyeji katika eneo hili la Garissa.
Ali Omar,
Anawapewa makaribisho gavana wa Garissa.
kumbuka hapo awali Ali Omar aliunawa mpira akalia kabisa na kupiga dua, wakati Hussein Yahya akapoteza penalti hiyo, amejikomboa mwenyewe na kufunga mpira wa ikapu, free kick. Kwangu mimi nasalia na kasema Ali Omar most valuable player. Huyu naye ni beki. Angalau tumeweza kushuhudia sasa mabao mawili katika hii mechi. Kwa hivyo inaweza kuwa vigumu sana, labda upate mchezaji mwingine ambaye aidha Ali Omar ama Abdi Wahab Hassan Abdi akiongeza bao jingine utapata top scorer. Lakini hivyo hivyo tuzungumzie most valuable player. Kubwa mzuri anaupangua na kutema mlinda mlango Nur Abdi Ali. Na basi hapo mwamuzi Francis Owino anasema tosha, nani bas, wanasherehekea na kuruka juu, vifijo, shamra shamra, shangwe na nderemo kutoka hapa kaunti ya Garissa.
Asante sana kwa majina, naitwa Ahmed Abdullahi, mimi ndo head coach wa Wajir County na nashukuru sana leo tumekuwa washindi after the fourth edition ya Chapa Dimba. Despite kuwa number one in the first edition, tuling'ang'ana, tulikuwa runners up, lakini round hii tumesema we have to win and we did our best and we win. Yeah.
Siri ilikuwa nini? Manake nimeona mlivamiwa sana, mkawa na mnashika roho kutoka taratibu za kuweza kupata ubingwa wenyewe. Wameshambulia kupitiliza.
Yeah, tuliingia na 4-4-2 formation first half. Wao aim yao ilikuwa, tuliambiwa kwamba they are good in midfields. Mimi naye tactic yangu nisema wacha ni dominate midfield, nikakuja na 5 midfield for the first half. So mpira yao yote ikapotea. Lakini second half mpira yao ilikuwa ni attack because I was one goal ahead. Walisema wacha wani attack ndo wanifunge, lakini wao kuenda sasa, mimi sasa nikatumia winger, nikatoa wale midfield nikapeleka forwards. That is how I attack them. Walikuwa busy na goal yangu, nika counter attack nikafunga mabao ya pili. That's how they go down na nikashinda.
Sasa mnaelekea fainalini kwa maana kitaifa, tarajia nini?
Tunatarajia ushindi despite tunajua kwamba huko ukienda naye ile mwili ambayo tutakuja kuona ni different. Tunajua pale country tulicheza national mingi na mostly tunafunga kama Northeastern tunafungangwa because hiyo mwili hailetani. Unaamba mtu ako 19 lakini amejaza, lakini tutarudi nyumbani hiyo one month tupige zoezi kali na tuweze kushinda ama tukue washindi majaliwa.
Nikushukuru sana coach kwa kazi nzuri, na bila shaka tutazidi kupata mengi kutoka kwako.